Ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na afya katika jamii.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara ya kikazi katika mikoa ya Singida na Tabora kuanzia tarehe 15 hadi 18 Oktoba 2023, ambapo alipokelewa na wananchi wa Singida katika kijiji cha Sagara mkoani Singida. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipongeza kazi nzuri inayofanywa na Wizara ya Maji chini ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso kwa kufikia 70% ya usambazaji wa maji safi na salama kwa wananchi nchi nzima, na kwa miaka miwili iliyosalia hadi 2025 usambazaji wa maji kwa wananchi utafikia 85% ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Akiwasalimia wananchi wa Singida, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso alisema hali ni nzuri ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mji wa Singida na kumhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa utekelezaji wa miradi ya uchimbaji visima na mabwawa unaendelea kwa kasi.
Ndugu zangu wa Singida, sasa tunaanza ziara rasmi katika mkoa huu wa Singida, lakini tulikuwa nimefuatana na mawaziri wangu kadhaa wako hapa, na mawaziri watanisaidia kujibu yale ambayo tutayasikia kutoka kwenu. Lakini pamoja nao niko na viongozi wa mkoa huu na viongozi mbalimbali wa serikali. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza ziara, nimwombe sasa, najua kituo hiki ni kituo cha mapokezi, lakini bila shaka kina mbunge wake. Kuna wananchi wako wengi sana hapa wanataka kusikia kero zao zikizungumziwa.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Mheshimiwa mbunge oye! Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, mimi kwa majina naitwa Jumaa Hamidu Aweso, ni mbunge wa jimbo la Pangani Tanga na ndio waziri wa maji. Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo mahususi Wizara ya Maji. Alisema kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, nimesimama kwa kushukuru kazi uliyoifanya kwa kipindi cha muda mfupi, tunakupa maua yako. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umetununulia mitambo ya uchimbaji visima na mitambo ya uchimbaji mabwawa. Eneo la Singida lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa mbunge huyu, nataka niwaambie ndugu zangu, wabunge wapo wengi sana, lakini hili ni jembe, jembe la kazi. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge.
Lakini nimeona kina mama warembo kweli, wanang'ara kweli, warembo na wanang'ara. Hii ni dalili kwamba maji yapo. Walikuwa wanapauka kwa sababu maji hakuna, na yale machache yanofuatwa mbali akifika baba anayasubiri, lakini leo wanang'aa kweli. Na wapongezeni sana, hongereni sana.
Siku ya pili ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni wilayani Mkalama mkoani Singida, ambapo aliwahakikishia wananchi kuwa suala la upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi linaendelea kufanyiwa kazi na serikali ili kuhakikisha tatizo la maji linaisha kabisa katika maeneo mbalimbali ya nchi, kwa kuwa serikali imeendelea kupeleka fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji.
Halikadhalika upande wa maji, tumemsikia mbunge akisema kwamba maji yanapatikana, kuna visima vimechimbwa, kuna mradi mkubwa unaendelea, kazi inaendelea, na ifikapo mwakani, mwisho wa mwaka, Tutakuwa tumeondosha tatizo la maji kwa kiasi kikubwa ndani ya wilaya ya Mkalama kama tulivyoagizwa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo swala la maji, serikali inakaza buti, pesa zinaletwa, miradi inashushwa ili wananchi wengi zaidi waendelee kupata maji ndani ya wilaya hii, lakini na kwengineko kote ndani ya Tanzania.
Akitoa shukurani kwa serikali kwa kuwaletea maji safi na salama wananchi wa wilaya ya Mkalama, mbunge wa jimbo la Mkalama Mheshimiwa Francis Isaac alipongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 300 kwa Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso kwa miradi mbalimbali ya maji inayotekelezwa, ambapo kwa sasa upatikanaji wa maji safi na salama ni wa uhakika.
Mambo ni makubwa, umetupatia bilioni 3.3 kwenye maji peke yake. Leo hii mama wa Mkalama umemtua ndoo, Mheshimiwa Rais. Vijiji tunapata maji safi ya mtandao na wamevuta mpaka kwenye manyumba zao. Milade, Nkungi, Senene, Ishenga, Kinampundu, Malaja, Ibaga, Gamba Simboi. Mheshimiwa Rais, hii ni miradi ya mtandao wa maji mpaka kwenye majumba, sio maji ya kisima. Hapo sijagusa visima, Mheshimiwa Rais. Visima vimechimbwa, visima viko Nkalakala, Asanja, Matongo, Nkinto, Mwangeza, Lukomo, Mwanga, Ilunda, Kinankamba, Malaja, Kisuluiga. Hivi ni visima vimechimbwa vya maji, Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako. Tukupe nini zaidi ya kukuombea maisha marefu, Mheshimiwa Rais?
Aidha, kiasi cha shilingi milioni 480 zimetengwa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa ajili ya ujenzi wa tenki la maji wilayani Mkalama ambalo litasaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wa Mkalama. Oktoba 17, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi mradi mkubwa wa maji kutoka chanzo cha Ziwa Victoria hadi eneo la Shelui mkoani Singida, ambao umegharimu jumla ya shilingi bilioni 24.47 ikiwa ni fedha za mkopo kutoka benki ya Exim ya nchini India.
Mheshimiwa Rais, sasa tunaweza kuzindua mradi wetu 1, 2, yes. Asante. Mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwa mji wa Shelui uliotekelezwa kwa kushirikiana na serikali ya India umezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2023. Makofi mengi na vigelegele.
Mradi huu kwa awamu ya kwanza ya utekelezaji ulikamilika tangu Agosti 11, 2023 kwa gharama ya shilingi bilioni 24.47 na wananchi wapatao 40,000 wa vijiji vya Tinde mkoani Shinyanga na Shelui mkoani Singida tayari wanapata huduma ya maji safi na salama, ambapo utekelezaji wa awamu ya pili utagharimu shilingi bilioni 16.2.
Mradi huu ulitekelezwa ukakamilika mwaka 2020 na kukawa kuna bakaa au saving kiasi cha shilingi bilioni 40. Badala ya kutumika bilioni 617 zilitumika kiasi cha shilingi bilioni 576. Tukapata saving ya bilioni 40. Hiyo saving iliweza kutumika kuongezea huduma ya maji katika eneo la Tinde na mpaka kuleta maji eneo hili la Shelui. Na hapa tulipo leo mradi huu umetumia fedha takriban shilingi bilioni 24.4 katika ile bakaa. Hivyo bado tuna chenchi ya bilioni 16 ambayo tunaiombea no objection kwa wenzetu Exim ili tuweze kufanya distribution network katika maeneo ya vijiji yaliyobaki.
Kwa kweli Kizonzo tulikuwa na shida ya maji miaka mingi kuanzia mwaka 75 maji yalikuwa hayapatikani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu kwa kutujalia na kuja kutufungulia huu mradi wa maji, kwani tumepata shida kwa muda mrefu juu ya maji katika kijiji cha Kizonzo pamoja na Shelui moja kwa moja. Kwa hiyo tunamshukuru sana na
Kwanza kabisa mimi nashukuru mradi huu kuwepo kijiji hiki. Kijiji hiki tulikuwa na adha kubwa sana ya maji. Kutoka hapa mpaka maji yanakopatikana tulikuwa tunafuata kijiji cha Shelui au Mgongo. Kwa sasa tunapata maji kwa ukaribu.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupata mradi huu.
Sasa hivi watu hawahangaiki, watoto wetu hawahangaiki, tunachota maji mengi. Kwa hiyo tunamwombea mama mwaka 2025 apite kwa kishindo, tutampa kura 100 zaidi.
Kusema kwamba serikali ya awamu ya sita tunaishukuru sana ya Mama Samia, na tunaishukuru kwa sababu imetuletea maji kwenye kata hii, kata ya Tinde, na nimshukuru kwa sababu ameleta fedha nyingi sana kiasi ambacho kata hii ilikuwa na adha ya maji kwa kipindi kirefu ambacho kimepita, lakini leo hii maji hata bata wanaoga. Sina mashaka na mama. Mama anafanya kazi nzuri ambayo kila Mtanzania anaiona, sio kwamba anaambiwa, anaona kwa macho, anasikia kwa masikio. Sasa Watanzania hatuna budi kumshukuru mama na serikali yake kwa ujumla, lakini pamoja na watumishi ambao wako nyuma yake.
Hafla ya uzinduzi wa mradi huu mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wakiwemo Waziri wa Maji Mheshimiwa na mbunge Jumaa Hamidu Aweso, Balozi wa India nchini Tanzania Mheshimiwa Binaya Pradhan, Waziri wa Fedha na mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Mheshimiwa Rais hakuishia kuzungumzia swala zima la utekelezaji wa miradi ya maji kote nchini, lakini pia alitumia fursa hiyo kuipongeza Wizara ya Maji inayoongozwa na Mheshimiwa Jumaa Aweso pamoja na wataalamu wote wa wizara hiyo kwa matumizi mazuri ya fedha za miradi katika utekelezaji wake kote nchini, na kuagiza pia iwe mfano wa kuigwa katika miradi mingine yote ya serikali hapa nchini. Mheshimiwa Rais ametoa pongezi hizo kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji na wataalamu wa wizara hiyo baada ya kuridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji nchini, ikiwemo utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji wa chanzo cha Ziwa Victoria aliyouzindua Oktoba 17, 2023 katika kijiji cha Kisonzo, Shelui, mkoani Singida.
Kama mnavyofahamu, maeneo mengi ya mkoa ya kanda ya magharibi na kati yamekuwa yakikabiliwa na changamoto kubwa ya maji kutokana na kutokuwepo na vyanzo vya maji vya uhakika. Na nakumbuka katika safari kadhaa ambazo nimefanya ndani ya mkoa wa Singida, lakini katika safari za viongozi na hasa wakati wa kuomba kura 2020, maeneo mengine tulipokelewa na ndoo na madumu yakiwa matupu, wanawake wakitueleza kwamba kuna shida kubwa ya maji. Lakini nafurahi leo nimezunguka mkoa mzima, nimemalizia hapa Iramba, hakuna sehemu ambayo nimepokelewa na madumu wala ndoo zikiwa tupu. Nakumbuka maeneo mengine tulikuwa tunawekewa maji kwenye chupa na unaletewa pale ulipokaa, unaulizwa, haya ndio maji wananchi tunakunywa, je, nyinyi mnakunywa haya? Unaletewa chupa mbili, hayo na chupa ya maji yale ya viwandani, mnaulizwa nyinyi mnakunywa haya au mnakunywa haya? Lakini leo nina faraja kusema kwamba swala la maji tumelifanyia kazi ipasavyo na wananchi kwa kiasi kikubwa sasa wanafaidika na kazi iliyofanywa ya upatikanaji wa maji. Katika mradi huu awamu ya kwanza tulitoa maji mwaka 2020 kama ilivyosemwa, bomba kuu kutoka Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Nzega na Tabora na Igunga, lakini fedha zilibaki, yakavutwa maji kutoka huko yalikotoka ziwani mpaka hapa Shelui, lakini bado fedha zimebaki. Hivyo basi tulifanya tathmini na kuona kwamba fedha zile zilizobaki ziendelee kuwaondolea wananchi shida ya maji, na ndiyo mradi huu ambao leo tumeuzindua. Na huu mradi umetumia bilioni 24.47 ambazo bado kuna bilioni 16 zimebaki Na hizo zinakwenda kutumika kwenye usambazaji wa maji kwa wakazi 40,000 waliopo Shelui, Kizonzo, Mseko, Mkyala, Tintigulu, Mgongo, Msai, Mgela, Kibirigiri, Masagi, Tieme na Mtoa. Wananchi wa maeneo yote haya wanakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Na kama ilivyoeleza hapa, fedha hizi ni bakaa kutoka mradi mkubwa. Hivyo basi nipongeze sana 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 wizara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa matumizi mazuri sana ya fedha za serikali. Na nadhani huu sasa uwe mfano katika miradi mingine ya serikali, kuwe na umakini katika matumizi ya fedha ili fedha zibakie kuendelea kutoa huduma kwa serikali. Lakini pamoja na wizara, niwapongeze sana sana wataalamu, mainjinia wa mradi huu ambao wamefanya kazi kutoka huko wakabakisha pesa na fedha zikaja huku zikabakia, sasa zinakwenda kupeleka maji kwenye maeneo ya vitongoji. Wataalamu, hongereni sana kwa matumizi mazuri ya rasilimali fedha.
Mheshimiwa Rais pia aligusia katika kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maji. Ameziagiza mamlaka zinazohusika kuhakikisha hapatokei mkwamo kwa sababu zozote zile katika upatikanaji wa misamaha ya kodi inayostahili ama kuwepo kwa ucheleweshaji wa vibali vya kazi kwa wafanyakazi wa kigeni pamoja na utoaji wa vifaa bandarini.
Nilipokuwa pale India kwa ziara maalumu, nilipata nafasi ya kunong'ona na mkandarasi lakini pia washauri, na walininong'oneza changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo ucheleweshaji wa misamaha ya kodi, ucheleweshaji wa vibali vya kazi kwa baadhi ya wafanyakazi na mkandarasi na wataalamu na mtaalamu mshauri, pamoja na ucheleweshaji wa kutoa vifaa bandarini. Sasa nikiangalia changamoto hizi nne zote ni za kutengenezwa na taasisi zetu. Kwa maneno mengine, serikali inajichelewesha wenyewe, na huu ndio ugonjwa ambao nimekuwa nikiutaja kila mara wa kukosekana kwa uratibu ndani ya taasisi zetu. Sasa nataka mamlaka zote zinazohusika na miradi inayoshirikisha au inayohusisha uagiziaji wa vifaa kutoka nje ijipange vyema ili vifaa vinapofika kusiwe na sababu za ucheleweshaji na miradi iweze kutekelezwa kwa haraka.
Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ni waziri wa maji. Hapa anafafanua tathmini iliyofanywa na wizara juu ya hali ya upatikanaji wa maji pamoja na utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji wa chanzo cha Ziwa Victoria wa Tinde Shelui.
Mheshimiwa Rais, ambalo nalotaka kulisema mimi Juma Aweso ambao umenipa dhamana katika sekta hii ya maji kwa kushirikiana na naibu waziri wangu na management ya Wizara ya Maji na watendaji wote wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Tulipeana makubaliano, Wizara ya Maji lazima tufanye mabadiliko ya kiutendaji. Mwaka jana mbio za Mwenge tumeongoza nchi nzima kuwa sekta ambayo imefanya vizuri, lakini tuna programu ya P4R ambayo inafadhiliwa na World Bank. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa katika matokeo ya World Bank, Tanzania zaidi ya nchi 46, nchi yetu ndio inaongoza. Nchi mbalimbali zinakuja kujifunza namna ya utekelezaji wa miradi ya maji hapa nchini. Lakini pia tulipeana maelekezo katika miradi hii ya Mwenge ambayo tunaitekeleza yote tukapige clean sheet. Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, miradi zaidi ya 175 hakuna mradi hata mmoja uliokwama. Ni kazi ambayo imefanywa na watendaji wetu wa Wizara ya Maji. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, mimi nina ombi tu, pamoja na kazi kubwa ambayo na nzuri ambayo wanaoifanya watendaji wetu wa Wizara ya Maji, ukifanya ziara maeneo mbalimbali, wakati mwingine unaona baadhi ya changamoto ni vitendea kazi. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumekaa hapo tumeteta, umesema unaanza na watendaji wa utendaji hasa maeneo ya vijijini RUWASA.
Wahandisi wa maji wote vijijini unakwenda kuwanunulia magari. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, ombi letu la pili, sisi wizara yetu ya maji, katika kazi zetu ambazo tumezifanya ndani ya wizara ya maji, nimeona kuna baadhi ya maeneo tuna changamoto, hasa kwenye project management. Ukiangalia mradi huu wa Tabora Igunga Nzega tumeusimamia na tumesevu fedha zaidi ya bilioni 40. Kwa hiyo tuna maeneo ya miradi ya kimkakati maeneo mbalimbali. Kazi ambayo nimeifanya kupitia na wenzangu, tumeona tuboreshe chuo chetu cha maji. Chuo cha maji kimeanzishwa kwa ajili ya kuzalisha wataalamu, lakini na kufanya tafiti zinazotokana na changamoto inayoipata wizara yetu ya maji. Sasa hivi tumeboresha miundombinu kwa sapoti yako, lakini tunazalisha wataalamu mkakati ambao tuliokuwa nao katika kila mradi wa maji, hasa katika maeneo ya vijijini, lazima awepo mtaalamu kwa maana ya technician, ili kuwe na sustainability ya miradi yetu ya maji. Leo ukiangalia zahanati kama hakuna daktari basi kuna nesi. Kwa hiyo katika kila mradi wa maji vijijini tunataka awepo mtaalamu, inapoharibika koki aweze kurekebisha ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama, lakini pia kuwe na muhasibu ili fedha za miradi ya maji zisichezewe, zende zikaweke benki na kuweza kurekebisha na wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo ombi langu ambalo ninaloliona kwamba tuna wastaafu wengi ambao wamemaliza, wametumia zaidi ya miaka 20, 30 kiutendaji ndani ya wizara yetu ya maji. Wapo ambao wameweka heshima kubwa sana katika wizara yetu ya maji. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kupitia chuo chetu cha maji tuanzishe consultancy unit ambayo wataalamu wetu hawa ambao wamestaafu, ambao wana taaluma kubwa sana ambao wameifanya katika wizara yetu ya maji, ni waone kwamba ni retired but not tired, watumike kwenda kusaidia hasa kujenga capacity building na kusimamia hii miradi ya kimkakati ili kuongeza uzalishaji, kuongeza uwezo wa kusimamia hii miradi mikubwa ambayo unaifanya Mheshimiwa Rais, ili tuende kuleta mageuzi makubwa ndani ya sekta yetu ya maji.
Lakini pia katika ziara hiyo Waziri Aweso aliambatana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa mkoa wa Singida. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alihitimisha ziara yake mkoani Tabora Oktoba 18, 2023, ambapo serikali ilitoa shilingi milioni 500 kwa jimbo la Nzega vijijini kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji mkoani humo.
Mheshimiwa Rais, hatuna malalamiko, tuna shukurani zaidi ya malalamiko, tuna pongezi zaidi ya malalamiko. Jimbo langu la Nzega peke yake tumepokea miradi ya maji yenye thamani ya bilioni 19.3. Na hapa kwenye tarafa hii ya Puge, sehemu ambapo bado sijapata maji ni kata moja tu ya Tongi. Lakini leo asubuhi hii nimechukua taarifa za RUWASA. Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa maji ni zaidi ya 76%.
Dr. Samia Suluhu Hassan safi. Mheshimiwa Rais, hapa mimi sitaki kujitetea kwa sababu kazi kubwa wameshaifanya na wameleta ombi juu ya kata moja. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako, kesho tunamaliza ziara tunarudi Dodoma, nende nikabane mnapojua, niwaletee milioni 500 tukaimalize mara moja na Puge waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake